Shirika la maendeleo la kanisa la Waadventista wa Sabato ADRA limetoa msaada wa kadi 400 za bima ya afya kwa watoto wenye ualbino, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa mradi huo wa Action for the Right and Inclusion of Children with Albinism. Mradi huo umelenga katika kuwasaidia wazazi na walezi wa watoto wenye ualbino. Akizungumza na waandishi wa habari, Lea Molen ambaye ni afisa mradi ADRA mkoa wa Dodoma amesema,
Nasimamia mradi unaoitwa Action for the Right and Inclusion of Children with Albinism. Ni mradi unaolenga kuwasapoti akina mama wenye watoto wenye ualbino au walezi wanaolea watoto wenye ualbino. Mradi huu umefadhiliwa na watu wa ADRA Denmark na ni mradi wa mwaka mmoja. Lengo kuu la mradi ni kuwainua watoto au wamama wanaoishi na ualbino. Wanufaika ni wakina mama pamoja na watoto, ambapo mradi unalenga kuwasaidia akina mama 100 mkoa wa Dodoma pamoja na 100 mkoa wa Morogoro, na vile vile kuwasaidia hao watoto 400 ambao 200 wanatokea mkoa wa Dodoma na 200 wanatokea mkoa wa Morogoro. Lengo la mradi hasa ni nini? Mradi unalenga kusaidia masuala ya kuwainua au kuwawezesha kiuchumi akina mama au walezi wanaoishi na watoto wenye ualbino. Lakini pia vile vile mradi unalenga katika swala la elimu, kutoa hamasa na elimu mtambuka kuhusiana na masuala ya ualbino mashuleni. Lakini pia mradi unalenga kusapoti bima za afya kwa watoto wanaoishi na ualbino.
Mradi huo umelenga kuwainua kiuchumi watoto pamoja na akina mama wenye ualbino, ambapo mradi umelenga kuwasaidia akina mama 100 katika mkoa wa Dodoma na akina mama 100 katika mkoa wa Morogoro. Pamoja na hayo, mradi umelenga katika kuwapa elimu watoto na akina mama kuhusiana na ualbino sambamba na kuwapatia kadi za afya watoto wenye ualbino.
Kwa jina naitwa Jamila Abubakari Mdimu, ni mnufaika wa ADRA, pia ni mwanachama wa TASI mkoa wa Morogoro. ADRA kama ADRA wametusaidia mambo mengi. Kwanza kuhusu masuala ya afya, tulikuwa nao kwenye check up za afya, wanatupatia rosheni, tunafanya check up za mwili. Pia ADRA wametusaidia kuhusu masuala ya ujasiriamali. Wametuelimisha ujasiriamali, wametupeleka kwenye vyuo, wamesoma, wengine wamepatiwa mitaji, wameendelea kupitia ADRA. Pili, wametusaidia kuhusu masuala ya vikundi. Huo ujasiriamali, baada ya kusomesha ujasiriamali wakaunda vikundi. Kwa hiyo sasa hivi wanatasi wote wapo kwenye vikundi. Kwa hiyo tuna vikundi ambavyo tunajiendeleza na biashara zetu zinaendelea pia. Pamoja na vikundi hivyo pia bado wanavisapoti na kuwa nao bega kwa bega mpaka leo hii tunafikia kwenye hatua hii ya kugaiwa kadi za bima ya afya.
Pamoja na hayo, mradi umelenga katika kuwapa elimu watoto na akina mama kuhusiana na ualbino sambamba na kuwapatia kadi za afya watoto wenye ualbino.
ADRA Denmark supports the Albinism project through ADRA Tanzania. ADRA Denmark is not an implementing organization, but we are a network organization that supports implementation of ADRA offices. And therefore, our cooperation is based on the needs of the country, and one of them is the albinism. And then we get the funding from different sources.
Nikiripoti kutoka Morogoro, Kibaga Mwaipaja.